Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya Bahari ya Tiba na Dua. Karibuni sana, karibuni sana kuweza kupata mafunzo na nakuomba usubscribe chaneli yetu hapo, ushare, lakini pia like pamoja na kucomment maoni yako, kwa sababu ya ustawi mzima wa chaneli yetu hii ambayo tunapata mafunzo mbalimbali ya kidua pamoja na ya kitiba. Wengi sana ambao wanafuatilia chaneli hii wameona faida zake na yale ambayo mtu anaweza akapata faida kubwa kubwa zinazopatikana kupitia katika channel hii. Kwa hiyo nakuomba kama huja subscribe mpaka leo, nakuomba subscribe channel yetu, kila video inayotoka uwe wa kwanza kuipata na kuifanyia kazi. Nasema kitu kimoja kwamba siku zote unapofanyia kazi yale ambayo unajifunza, basi unaweza ukapata faida kubwa zaidi. Lakini ikiwa tu kwamba utakuwa ni msikilizaji wa kusikiliza, kisha baada ya hapo unayaacha ulioyasikiliza hapo hapo, basi huwezi kufaidika kwa lolote. Kwa hivyo sikiliza, ewe mfanyabiashara, ewe ambaye unayetafuta mali, unayetafuta wateja wengi katika biashara zako, katika kazi zako, ukiyafanya haya basi utaona majibu yake, majibu yaliyokuwa mazuri kabisa. Ni kwamba leo tunaenda kujifunza kitu kinaitwa ndere. Unajua ndere ni neno ambalo tunalisikia juu juu, kwa wengine ni neno ambalo geni sana kwao. Kwa sababu kutokana na mazingira, pengine labda ni msamiati tu. Msamiati unatumika sana pwani, hasa maeneo ya Tanga. Kuna kitu kinaitwa ndere. Ndere maana yake ni mvuto. Ukisikia ndere maana yake ni mvuto ambao ni mvuto wa ajabu sana, mvuto ambao unaweza ukaleta faida kubwa sana. Ndere ni kitu ambacho chenye kuvuta vitu kwa haraka. Kama ni pesa, basi pesa zitakuja kwa haraka. Kama ni watu katika biashara, basi watu watajazana katika eneo la biashara. Bali pia wale waganga wa asili wana tunguli zinaitwa tunguli za ndere. Au tunguli ya ndere ni tunguli ambayo imejaa mivuto yote ambayo inastahiki kwa ajili ya kumvuta mtu na mtue, lakini pia kwa ajili ya kujaza wateja katika biashara yako. Na kumbuka kwamba kila kitu duniani lazima kiwe kina mvuto. Hata kama unafanya biashara yoyote ile, lakini kama huna mvuto basi ni sawa na bure. Ukiwa na elimu pia, lakini kama huna mvuto ni sawa na bure. Ukiwa ni mwanasiasa lakini huna mvuto pia ni sawa sawa na bure. Ukiwa mwanauchumi umesoma, unajua masuala ya biashara, lakini kama huna mvuto ni masuala ya bure. Ni sawa sawa unatwanga maji katika kinu. Kwa hivyo kwa chochote kile ambacho unachotaka kukifanya, lazima uwe na mvuto. Yaani mvuto kitu ambacho kitachowafanya watu wakupaparikie, watu wakutafute, watu walete maswala yako au maswala yao kwako. Kwa sababu katika dunia hii fani moja unaweza kukuta wako zaidi ya watu milioni wana fani hiyo hiyo moja. Wewe leo ukisema unauza karanga, wako wenzako pia ambao na wenyewe kazi yao ni hiyo. Ukisema wewe unafanya biashara fulani, basi wenzako pia wako ambao wanafanya biashara kama hizo. Sasa tofauti yenu ni kwamba nani mwenye mvuto katika biashara yake au katika kazi yake. Kwa hivyo leo nitafundisha jinsi ya kuandaa dawa ya mvuto au ndere. Ndere ambayo utaitumia wewe katika biashara. Na hapa nitakusudia sana wale ambao wanafanya biashara ndogo ndogo pamoja na biashara kubwa kubwa. Kitu cha kwanza unachotakiwa kukifanya ni kwenda kutafuta kiota cha ndege. Kiota cha ndege manake ni jumba la ndege. Ndege ambaye anakaa katika kiota hicho, na uhakikishe kwamba bado hajahama pale. Chukua kile ambacho bado hajahama, uvizie. Ukishaona kwamba kuna muda anaingia, basi hicho ndio ambacho kinachokufaa kuweza kutumia. Utachukua kiota cha ndege, lakini kitu kingine utachukua kata ya sokoni, kata ambayo watu wanabebea mizigo kule sokoni. Maana kuchukua kata hiyo ni kwamba kata hiyo inafanya kazi kubwa sana, inabeba mizigo mbalimbali. Maana yake ni kwamba watu wabebe matatizo yao wakuletee wewe, watu wabebe fikra zao walizokuwa nazo, biashara, kazi, wakuletee wewe. Lakini pia inatakiwa upate na udongo wa katikati ya soko. Katikati ya soko, unapoenda sokoni, Kunakuwa kuna udongo. Sasa pale katikati ya soko uchukue udongo pale katikati ya soko. Maana yake ni kwamba ni sehemu ambayo watu wengi wanaingia na kutoka. Lakini pia uweze kupata kitu chochote ambacho kiko pale sokoni, soko ambalo linakujaza watu wengi, kama vile upate kimbao mbao au mti wote ambao utaukuta kwenye lango la kuingia katika soko. Utachukua pia hilo. Lakini pia utamtafuta ndege anaitwa Kalulimaze, utampata. Ukishampata pia utachukua dawa inaitwa mzutwe, na pia utachukua mafuta ya ng'ombe. Sasa maelekezo yake ni kama ifuatavyo. Kile kiota cha ndege unatakiwa ukiunguze. Wakati huo unakiunguza katika chungu ambacho ni kisafi. Hakikisha kwamba wakati unatengeneza dawa hiyo, usiku wa kuamkia kutengeneza dawa hiyo, usiwe umekutana kimwili na mwanamke, au kama ni mwanamke asiwe amekutana kimwili na mwanaume. Kwa hiyo utachukua kiota cha ndege pamoja na kata ya sokoni pamoja na ndege huyu ambaye anaitwa Kalulimaze, ikiwa utampata mzima utamkaanga pia, lakini pia utapata mzutwe, utachukua na mzutwe. Hivyo vitu vyote kasoro udongo wa katikati ya soko, hivyo vitu vingine vyote tofauti na mafuta ya ng'ombe na udongo wa katikati ya soko, vyote hivyo unatakiwa uviunguze katika chungu. Utaanza na yule ndege kwa sababu anachelewa kuiva, na baadaye vitafuta vitu vingine ambavyo tumekuelekeza mpaka vyote vitakuwa katika hali ya unga unga sawa sawa na masizi masizi. Baada hapo utachekecha unga wako vizuri na kuweka katika kopo lako lililokuwa safi. Baada ya hapo utachukua mafuta, utachukua udongo wa katikati ya soko, utachanganya kidogo, alafu kisha utachukua mafuta ya ng'ombe ambayo utakuwa umeyaweka katika chupa nyingine. Kwa hivyo hii chupa ya kwanza ambayo ina ule unga unga ambao tayari umeshaunguza, umeshachanganya, utachota ule unga kidogo, utaweka katika chupa ambayo umeweka mafuta yako ya ng'ombe, utachanganya vizuri haya mafuta, utatumia kwa ajili ya kuchoma eneo la biashara au pia utatumia kwa ajili ya kujipaka usoni na mkononi. Lakini pia kuhusiana na yale mavumba yaliyobakia, utachanganya na nyota, habatinuksi, pamoja na mwita na mchekea, utatumia kwa ajili ya kukoga. Kwa hivyo kuna dawa ya kupaka hapo na dawa ya kukoga. Kwa kweli utapotoka hapo ukakaa katika biashara yako, utaona faida kubwa sana na utaona wateja wengi wanakukimbilia. Inawezekana ikawa una biashara hiyo hiyo pamoja na mwenzako pembeni, lakini akaacha mwenzako ukafuatwa wewe. Dawa hiyo ni dawa kiboko sana, ni ndere kubwa sana kwa ajili ya mvuto. Katika klipu nyingine nitakuja kuelezea kuhusiana na mvuto wa kuchanja mwilini, yani ndere ya kuchanja ambayo ni ndere ya kuwa na upendo wa kupendwa na watu wote duniani au kila anayekutazama aweze kukupenda. Mvuto huo ni mvuto mkubwa ambao unachanjiwa mwilini, na tutaelekeza namna ya kuandaa na kisha namna ya kuchanja, utachanja namna gani sawa sawa kulingana na tahadhari zozote kutokana na afya, namna gani ufanye ili usiweze kudhurika kwa namna yoyote ile. Nashukuruni sana kwa kuweza kutazama chaneli yetu ya Bahari ya Tiba na Dua. Muendelee kufaidika zaidi, lakini pia usahau kusubscribe channel yetu ili uweze kupata faida katika kila video ambayo itayotumwa humu au itayokuwa imetengenezwa na kuwekwa hapa, ili uweze kujifunza mambo mengi kuhusiana na tiba na dua. Namba zetu za simu ni 0688 35 81 73, 0688 35 81 73. Na pia namba nyingine ya simu ni 0757 31 99 13, 0757 31 99 13. Namba hizo za simu zitakuwezesha kuweza kuwasiliana na sisi moja kwa moja. Pia kama utakuwa na shida aina yoyote ya kuombewa dua au shida yoyote, kama hata uko mbali una shida ya dua, una shida ya jambo lolote, basi unaweza kutafuta katika namba hizo insha Allah taala, tukaangalia namna gani ya kuweza kusaidiana. Dua zinafika kila sehemu na dawa hizi pia zinaweza zikafanyika. Kama vitu hivyo utakuwa huna, basi unaweza ukaviagizia sehemu yoyote, tukakuguzia unga huu ambao tayari tumeshauandaa kokote kule utapokuwa katika dunia hii, Sisi tunaweza kukufikishia mzigo wako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.